Nikukaribishe katika mwendelezo wa simulizi hii, ikiwa ni season ya kwanza sehemu ya 9. Na pia simulizi hii inapatikana kupitia SMX app. Hii ni application inayopatikana Google Play Store. Lakini pia unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 06 20 12. Karibu tuweze kujua nini hatima juu ya simulizi hii inayomhusu bidada Tropina, kijana Vikram, bila kumsahau Adrian, Alice, Vanessa, Larry na wengineo wengi. Basi karibu. Kumbuka ninayekusimulia simulizi hii naitwa Anko J kutoka hapa Simulizi Mix. Alice. Alice, mbona kama umeshtuka hivyo? Unamfahamu? Aliuliza Adrian. Hapo hapo Alice alikumbuka ya kwamba kuna siku alimuuliza Mr. Harlan kwa nini Daniel aende akaishi kwa Tropina. Mr. Harlan hakumjibu kitu zaidi ya kusema wafanye vile anavyosema yeye, na yeye akapewa nafasi Alice ya kuelekea kwenye kampuni anayoifanyia kazi Adrian. Alice baada ya kukumbuka hayo alitabasamu baada ya kugundua hilo. Sasa kama Tropina ana mwanaume wake ambaye ni Dickson, kwa nini anamtaka tena Vikram wangu? Aliuliza Alice. Adrian alipandisha mabega ishara ya kutokufahamu. Sawa, tumtumie huyo huyo Winnie, alizungumza Alice huku akitabasamu. Kwa upande wa Daniel, siku ile ilikuwaje mlivyoenda kumwokoa Tropina? Aliuliza Daniel. Siku gani? Kelvin akauliza. Daniel alimtazama Kelvin na kuelewa ya kwamba hafahamu chochote kitu. Kelvin alimtizama na kumwambia, mbona unanisoma akili yangu wewe? Aliuliza Kelvin kumuuliza Daniel. Naam, turudi kwa upande wa Tropina. Tropina alikuwa ndani kwake, ghafla simu yake iliita na namba ilikuwa ni ngeni. Hello? Unataka nini we mwanamke? Aliuliza Tropina, na hapo hapo aliingia Vikram. Vikram alionekana kuvua koti lake na kumsogelea karibu zaidi Tropina, huku akimpiga busu sehemu za shingoni na kumkumbatia kumbatia. Ni nani huyo anakupigia? Mke mwenzangu, alijibu Tropina na kumpa simu yake Vikram huku akitaka kuondoka. Vikram alimvuta Tropina na kumweka karibu na kifua chake, kisha akamgeuza na kufanya macho yake yaangalie kule anapoangalia Vikram. Pina aliona boksi lekundu likiwa ndani ya chumba chake. Vikram alimpa ishara, alilifuata. Hello, alizungumza Vikram akiwa ameibana sauti yake. Dickson, aliita Winnie kwa mshtuko sana. Winnie, hili ni onyo la mwisho na kupatia. Usije ukampigia mke wangu Tropina kwa chochote kile. Na kama utaendelea kunisumbua, na kama utaendelea kumsumbua pia na mke wangu, nitachokufanya hutokuja kukisahau. Unaelewa kipi kitamkuta baba yako? Ile kesi yake nitaifufua upya na utaifanya familia yako ikose furaha. Sasa angalia kipi ni kizuri, ukose furaha wewe mwenyewe au uwakoseshe furaha familia yako nzima. Baada ya kumaliza kuzungumza hivyo, Vikram alikata simu kisha akageuka huku akiongea kwa sauti ya kawaida na ya juu kabisa.
Nashukuru kwa kunielewa kwamba nampenda Tropina wangu. Tena nampenda sana sana. Sana sana mpaka naumwa. Baada ya kuzungumza kikawaida hivyo, Vikram alikata simu na kumfuata Tropina alikuwa akitabasamu na kutizama kipi kilichokuwa ndani ya boksi hilo. Vikram alimfuata na kukaa nyuma yake Tropina huku akimbusu shingoni. Dick, niache bana, alizungumza Tropina kwa sauti taratibu sana huku akigeuka nyuma ambapo macho yake yaligongana na macho ya Dickson, macho yaliyokuwa yakihitaji kitu fulani kutoka kwake. Walitazamana taratibu kabisa na hatimaye waliweza kusogeleana kwa ukaribu zaidi, na Vikram alimbusu mdomoni Tropina mara moja moja huku akiwa anamtazama. My queen. Abe Pina, unajua nakupenda sana mpaka nashindwa kujielewa yani. Ukikaa mbali tu na mimi nahisi naumwa. Kila nikikaa karibu na wewe najisikia tu nikuguse kila mahali katika mwili wako. Sijui nikwambie nini ili ujue jinsi gani ninavyokupenda. Ni sawa tu ukiwa karibu na mimi, nafanya chochote kile wewe ukipendacho, kwani mwili wangu ni wako wako pia. Alizungumza Tropina na kumtazama Vikram wake ambaye macho yake tayari yalishaweza kulegea na midomo yake aliyokuwa aking'atang'ata tu. Tropina alifungua tai ya Vikram na kuanza kufungua kifungo kimoja kimoja cha shati alilokuwa amevaa Vikram, huku akimpiga busu sehemu yake kifua kila alipokuwa akifungua kifungo kimoja. Alipomaliza kufungua shati lote, Tropina alipitisha mikono yake yenye kucha ndefu katika kifua cha Vikram huku akimbusu na kuelekea mpaka kwenye suruali ya Vikram. Alifungua bakoli kwenye mkanda wa Vikram na kuanza kuuvuta taratibu kabisa. Wakati huo wote Vikram alikuwa kimya akimtazama Tropina aliyekuwa akihangaika na mwili wake. Alipomaliza kutoa mkanda wote, Tropina alimtazama Vikram na kupeleka kinywa chake katika pua ya Vikram, kisha akaing'ata kidogo na kwa mahaba kabisa kuupitisha ulimi wake katika sikio la Vikram, huku mkono wake ukifungua zipu ya suruali ya Vikram aliyekuwa akihema kwa sauti ya juu sana. Vikram ilibidi amshike Tropina kwa mikono yake yote miwili tena kwa nguvu sana na kumtupia kitandani. Kisha akamtizama kwa sekunde chache na kumfuata kitandani kwa kasi ya 7G. Yani hii sio 4G, ilikuwa ni kasi ya 10G. My dears, ya huko hayatuhusu. Tuendeleeni na story, maana masikio hapo naona imewasimama kweli kweli, eh? Winnie alipokuwa akizungumza hakuzungumza mwenyewe, bali Adrian na Alice walikuwa wako pale. Huyu kipofu anawezaje kuwachukua wanaume wote wawili? Yeye tu ndo anachukua. Eh? Kama ana Dickson wake, kwa nini amchukue Vikram wangu? Alibweka Alice kwa hasira sana. Ni kweli kwamba Dickson ni furaha yangu, lakini mimi sio furaha ya Dickson. Na yote kwa yote, familia yangu ni kitu cha kipekee kabisa katika maisha yangu. Sitaweza kuishi kwa furaha mimi wakati huo baba yangu anasotea gerezani. Kwa hiyo nimeamua kuachana na hayo yote na nitaondoka katika nchi hii. Alizungumza Winnie, kisha akasimama na kumwacha Alice na Adrian. Anaenda wapi sasa? Aliuliza Adrian na kutaka kumfuata Winnie. Mwache huyo huyo, tutamtumia maisha yake kumchafulia jina Tropina, alisema Alice huku akimtazama Winnie aliyekuwa akipanda gari lake na kuondoka. Kwa upande wa Tropina pamoja na Vikram walikuwa wamemaliza kufanya yao na wakiwa kitandani, huku Vikram akiwa amelala kifuani mwa Tropina na akifunua shuka. Unataka nini? Nataka kunyonya.
Mjinga sana wewe mwanaume mshenzi wewe, alizungumza Tropina na kukitoa kichwa cha Vikram kifuani mwake. Vikram alimtazama Tropina na kutabasamu zaidi huku akimbusu na kumlaza Tropina kifuani mwake. My queen. Yes. Kwa nini hujaniuliza swali kuhusu jina langu la Vikram nimelipatia wapi? Alafu pia hujawahi kuniuliza nilikuwa wapi miaka yote hiyo. Hujawahi kuniuliza pia vipi kuhusu baba yangu. Hujawahi? Dickson, sitaki nikuforce. Wewe uniambie chochote juu ya maisha yako. Nahitaji uniambie wewe mwenyewe kwa kupenda kwako. Kwani naamini kila yote hayo uliweza kuyafanya ni kwa sababu unayo sababu maalum ya kufanya hivyo. Kwa hata ulivyoamua kukaa kimya, ulikuwa na sababu yako. Nisingeweza kukulazimisha. Alizungumza Tropina na kumfanya Dickson adondoshe chozi. Kwa nini unalia sasa? Aliuliza Tropina na kumfuta machozi Vikram ambaye ni Dickson. Pina, nikipata muda nitakwambia kila kitu kuhusu maisha yangu mimi. Pia nashukuru kwa kuniamini mimi. Alizungumza Vikram na kumkumbatia Tropina zaidi. Hapo hapo simu ya Tropina iliita. Unataka kufanya nini? Simu yangu inaita Dick. Hakuna kupokea simu, laza kichwa chako hapa hapa, alisema Vikram na kumkumbatia vizuri Tropina aliyejisogeza na yeye kumkumbatia vizuri Vikram. Simu hiyo alikuwa akipiga ni Winnie, laiti angelipokea basi ingemsaidia kitu. Naam. Kwa upande wa Vanessa, Vanessa alienda shuleni kwa kina Lali. Alipofika alikaa katika chumba cha wageni. Ghafla alisikia kelele za watoto wa shule wakiwa wanakuja kwenye chumba kile. Miss Queen huyu amekuja, walizungumza na kuingia kwa fujo ndani. Walitulia tuli baada ya kumwona Vanessa. Madam Vanessa, shikamo. Walisalimia wote na kutoka nje ambapo walikutana na Lali. Lali alicheka na kutabasamu. He. Leo amewakata break za kelele, alizungumza dogo Lali na kujitengeneza vizuri nguo zake, kisha akaingia ndani ya chumba hicho akiwa serious. Si nilikwambia usije siku ya leo bila taarifa, alizungumza dogo Lali, na ghafla alisikia sauti ikimjibu. Ulimwambia nani asije bila taarifa? Alishtuka Lali na kutazama. Alikuwa ni mama yake Vanessa. Vanessa, aliita Lali kwa mshangao. Ni nani huyo ulimwambia asije bila taarifa? Ah, hamna mtu. Kwani wewe unafikiri nani? Kwanza, kwa nini wewe umekuja hapa? Aliuliza Lali, na Vanessa alionekana kutoa begi lake aliloweza kuja nalo na kuliweka mezani. Nilipitia supermarket jana nikakununulia pizza baada ya kujiweka sawa pamoja na sandwich, ndio nimekuletea leo. Sawa, asante, unaweza ukaenda. Alichukua begi Lali na kuanza kuondoka. Maajabu sana ya leo. Wala haniombe hela matumizi kabisa. Alafu kwa nini ananiharakisha niondoke? Alijiuliza Vanessa, na ghafla alisikia sauti ya kike nyuma yake ikimuita jina. Lali! Alijitokeza Queen. Ah, Mungu wangu, alisema Lali na kugeuka kumtizama mama yake. Queen alimsogelea Lali mpaka karibu na kumpatia kipochi alichoweza kuja nacho. Nimekutengenezea nyama ya kuku nyingi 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 pamoja na chips. Alafu nimeweka na pilipili kidogo. Nikanunua kinywaji cha baridi kabisa. Hii Lali, mbona hivyo leo kuna nini? Mbona unisemeshi?
Aliuliza yule dogo Queen na kutazama mbele. Ni nani wako yule? Aliuliza Queen baada ya kumwona Vanessa. Larry alishindwa kuelewa na afanye nini na kumwambia Queen, yule ni mama. Mama? Yaani mamako? Larry alitikisa kichwa ishara ndio na kumfanya Queen ashtuke. Vanessa alisimama na ghafla simu yake ilianza kuita. Halo? Hapo hapo simu ya Queen naye iliita. Halo? Wote walishtuka baada ya kusikia taarifa walizoweza kuzipata kupitia simu zao za mikononi. Tropina? Aliita kwa mshangao sana Vanessa, na Queen naye alisikika akisema, Dada Winnie. Larry alibaki akiwashangaa wote wawili, mama yake pamoja na demu wake Queen. Amekufa, alisema Queen na kukaa chini. Unamaanisha nini unaposema mwanangu Tropina ameuawa? Aliuliza Vanessa ambaye kipochi chake kilimdondoka. Ni baada ya Queen na Vanessa kupokea simu ambazo ziliwafanya wachanganyikiwe. Kipi kimetokea? Aliuliza Larry akimfuata Queen aliyeweza kudondoka chini. Queen alibaki akimtazama tu Larry ambaye alishindwa kuelewa kipi kimetokea. Vanessa, nini shida? Aliuliza dogo Larry akishindwa kuelewa kipi kimetokea. Hapo hapo aliingia Obama. Na taarifa mbaya juu yako, alizungumza Obama. Ni kipi kimetokea? Larry, inabidi uende nyumbani kwa sababu Tropina anahusishwa na mauaji ya kumuua Winnie, na maanisha dada yake Queen. Larry baada ya kusikia maneno yale alijikuta miguu inamwisha nguvu na hawezi kabisa hata kuchuchumaa. Vanessa alikata simu yake na kuanza kutembea, lakini hakupiga hatua nyingi, aliweza kujikwaa. Obama aliwahi kumshika Vanessa kisha akamtoa nje. Larry ilibidi amuinue Queen aliyekuwa ameduaa tu na kuanza kutembea taratibu akimpeleka hadi kwenye gari ambalo aliweza kuja nalo. Larry alimtizama tu bila kusema neno lolote. Tafadhali mpeleke nyumbani na uhakikishe anafika salama, alizungumza dogo Larry akimwambia dereva wa Queen, kisha akimtazama Queen na kuufunga mlango wa gari, kisha akaelekea katika gari aliloweza kuja nalo Vanessa na kupanda. Naam. Kwa upande wa Tropina, Tropina akiwa katika kituo cha polisi katika chumba cha mahojiano, huku George akiwa mbele yake. Kwa nini umemuua Winnie? Sijamuua mtu yeyote mimi, alizungumza Tropina huku akizipuliza kucha zake na kutabasamu. Unamfahamu Winnie? Kidogo tu. Unamfahamu kivipi? Aliuliza Kamanda George. Alikuwa mke mwenzangu kwa Dickson. Dickson? Yeah. Unamfahamu? Mbona umeshtuka hivyo? Aliuliza Tropina akimtazama kwa makini sana Kamanda George. Afande George alimtizama tu Tropina na kuamua kutoka katika kile chumba. Ha? Ana shida gani huyu? We officer, mimi nahitaji kuondoka bwana katika kichumba, sipendi kabisa kukaa hapa. Mimi nikiwa sijui nini, mimi kama shahidi wa kutoa, mimi sina ushahidi kwanza. Mje mnitoe. Alionekana Vanessa akiingia pamoja na Larry wakiwa na wakili au mwanasheria Josephat. Nimekuja kumwekea bili mteja wangu Tropina Livingstone katika kesi ambayo hahusiki na polisi hamna vithibitisho vya kutosha, alizungumza Josephat yule mwanasheria na kutoa barua kisha kampatia Kamanda George. Aliingia Vikram pamoja na wakili. Vanessa, Tropina wangu yuko wapi? Nimemleta wakili, yeye ni mzuri sana katika upande wa utetezi. Tayari ameshaenda ndani wakili wa familia, Ndio tunasubiria majibu hapa kama ataweza kuachiwa au la. Alizungumza Vanessa huku akiisokota mikono yake. Baada ya dakika 5 kupita, wakiwa nje, chumba cha mahojiano kilifunguliwa na alionekana Tropina akitoka. Ha? Kuna shida gani? Mbona mmejazana hapa na kesi yenyewe kidogo kidogo tu? Aliuliza Tropina huku akiwatizama. Uko salama? Aliuliza Vikram na kumsogelea Tropina wake. Mimi niko salama, alijibu Tropina na kutabasamu. Vikram alimkumbatia Tropina huku akimpiga-piga mgongoni. Vanessa na yeye alimfuata na kumkumbatia. Nahangaika na mtu ambaye amesema yuko salama. Wajinga nyinyi, aliuliza Dogolari na kugeuka zake nyuma huku akiongoza njia ya kuondoka. Kaone nako haka, alizungumza Tropina huku akitabasamu baada ya kumuona mdogo wake. Naam. Kwa upande mwingine alionekana Dr. Kim. Sasa ni nani atakuwa amemtengenezea kesi Tropina? Au ni Mr. Harlan? Harlan hamfahamu Winnie. Ina maana mtu alifanya hivi anajua tu kabisa kwamba Pina hapatani na Winnie, ndio maana akaamua kufanya hivyo, alizungumza Vikram. Mimi naona suluhu ni tufahamu kwa nini amefanya hivyo. Lazima iwepo sababu ya kufanya hivyo, alizungumza Jimmy. Kim, uliweza kumpata yule jamaa aliyetusaidia tukampata Tropina siku ile pale hotelini? Hapana. Unajua tungempata yeye angeweza kutusaidia zaidi. Ulifanya ujinga unajua ulipomwacha. Lakini mimi nilikuwa nikimwekea umakini mpaka pale ulipopiga simu na kuniambia nije kumsaidia Tropina kwa haraka ndo nikamwacha. Jamani, jamani, jamani. Huu sio muda wa kulaumiana. Tunachotakiwa kufahamu ni nani kaweza kufanya hivyo. Kama sio Mr. Alan, basi ni upande wa Tropina. Tunatakiwa kufahamu nani adui wa Tropina. Alizungumza Jimmy na kuwafanya wote watazamane. Hapo hapo aliingia Obama. Jamani, tupate msosi kwanza kabla kufikiria hilo jambo. Naam. Kwa upande wa Tropina, Tropina aliweza kuletewa faili zima lililokuwa na details zote juu ya kifo cha Winnie. Naanza kusoma, alizungumza Diana. Majira ya saa 3 asubuhi ya leo tarehe 1 mwezi wa 11 2011, kituo cha polisi walipokea simu iliyopigwa kutoka kwa Winnie Barik akilalamika na kupiga kelele za kuita Tropina, Tropina, kisha ikasikika kelele kubwa, na hapo ndipo polisi walipoweza kwenda na kukuta maiti ndani pamoja na heleni moja ambayo inasemekana ni ya kwako, alizungumza Diana. Kwa hiyo ushahidi walionao ni kutajwa jina langu pamoja na heleni moja. Mjinga gani huyo mpuuzi anafikiri kwa ushahidi wa kitoto hivi anaweza kunifunga mimi? Alizungumza Tropina huku akicheka. Sasa unaweza ukaenda Diana, alizungumza Tropina na kusimama alipokuwa amekaa, kisha akaichukua red wine yake na kuweka mdomoni. Baada ya Diana kuondoka na kuacha faili lile mezani, Tropina alichukua na kuanza kulifungua. Baada ya kufungua picha ya juu ilikuwa ni ya Winnie akitabasamu. Alipofungua karatasi nyingine, hapo ilikuwa ni picha marehemu Winnie. Alipoitazama ilikuwa imejaa damu huku akiwa amepigwa zaidi sehemu ya kichwa. Tropina alimtazama kwa makini sana Winnie na kutaka kugundua ni kitu gani ambacho kiliweza kutumika kumuulia Winnie. Hichi ni chuma kizito tena ambacho kitakuwa kina uwezo wa kilo 5. Na atakuwa amempiga mara 3 kichwani. Ni kwa sababu alama ya kwanza ni ya kwenye paji la uso na ya pili ilipiga karibu na paji la uso pia, alafu na ya tatu ilipiga hapa uchogoni. Sasa ushahidi ambao haujaonekana ni hicho chuma. Lazima kiwe na fingerprints za muuaji huyo. Kikipatikana hicho kitaweza kunisaidia. Pia kwa nini alitaja jina langu? Sina adui yoyote tofauti na Adrian. Alizungumza Tropina na kuendelea kutazama picha ile. Wakati huo nao Kamanda George alikuwa akitazama picha ya Winnie. Hapa kilichoweza kutumika kumpigia ni chuma ambacho hakitakuwa kina uzito zaidi ya kilo 5. Pia kwa kukitazama kichwa chake Winnie amepigwa mara 3, kwani alama hizo zinaonyesha. Tropina sio mwanamke mwepesi wa kumpata kama kweli yeye kahusika na mauaji, kwa sababu ana degree ya sheria. Hatuwezi kumpata kirahisi rahisi, lakini cha kufanya tupate kitu kilichoweza kumpiga Winnie. Tobias alimtazama George kisha akamwambia, lakini atawezaje kumuua mtu ambaye ana macho yake yote mawili? Hapo hapo ndo ninaposhangaa, Tropina ni kipofu alafu kamua mtu ambaye ana macho mawili. Lakini hana scratch sehemu hata moja ya mwili wake. Alijiuliza Tobias na kumfanya pia Kamanda George afikirie kidogo, kisha akamtazama Tobias na kumwambia, inabidi tuende kwenye eneo la tukio, lazima kuwa kuna ushahidi ulioweza kuachwa. Naam, kwa upande wa Vikram. Lakini Pina, ni vizuri kama tutaweka mawakili wawili. Usijali Vikram, hii kesi ni ndogo sana na wala sihitaji wakili wa aina yoyote yule. Lakini Tropina, nyamaza. Tropina alimnyamazisha Vikram kwa kumpiga busu la mdomo. Odi. Aligonga Lari na kuingia ndani. Mimi narudi shule, mimi narudi kwa sababu umeshasema ya kwamba kesi ni ndogo, mimi narudi shule. Alizungumza Lari na kuanza kuondoka. Bwashe. Aliita Vikram na kumbusu Tropina shavuni, kisha akamfuata Lari na kupeleka shule. Alizungumza Vikram na kumshika Lari mkono, kisha akatoka naye nje. Umekuwa kimya sana na sio kawaida yako. Kama una tatizo niambie, mimi ni bwashe wako, nitakusaidia. Alizungumza Vikram. Lari hakuwa akisema kitu zaidi ya kufikiria ni jinsi gani ataweza kuzungumza na Queen. Bwashe, unajua au yani mimi au acha tu bwashe. Alizungumza Dogo Lari na kutazama nje ya kioo cha gari. Ni kuhusu Queen, si ndio? Aliuliza Vikram. Lari alimtizama Vikram na kutingisha kichwa chake. Unataka kumuona eh? Nataka kujua anaendeleaje tu, kwa sababu siwezi kwenda kuzungumza naye kabisa ikiwa dada Tropina ndo anashutumiwa kumuua dada yake. Sawa, nitakupeleka, ila inabidi uende usiku kidogo, kwani ikitokea tukaonekana eneo lile, unaelewa kipi kitatokea, si ndio? Sasa muda bado mwingi sana, tunafanyaje sasa? Nataka nikakutambulishe kwa mtu ambaye ukiwa shuleni shida zako zote utamwambia yeye, na yeye atakutatulia. Kama pia utahitaji kuzungumza na mimi utamwambia yeye. Sawa. Lari, Unaamini kwamba dada yako Tropina atakuwa amemuua Winnie? Namfahamu vizuri sana dadangu Tropina. Hawezi kufanya hivyo hata kama anaonekana mbaya sana machoni pa watu wengi, alizungumza Dogolari. Naam, kwa upande wa Alice, najua atakana kwamba yeye hajamuua, lakini kipo kitu kingine ambacho kitamfanya ashindwe kujitetea zaidi, maana anajifanya smart sana yule. Alice, Tropina na degree ya sheria, sio rahisi kumtengenezea kesi. Adrian, chuma hiki ndicho kilichoweza kumwondoa uhai Winnie. Kinachohitajika ni alama za vidole za Tropina Kushney. Tropina sio mjinga. Sio mjinga akishika eti hivi. Wewe unamjua yule kipofu? Adrian, usijali. Yeye ni kipofu na hawezi kufanya chochote kunizidi akili mimi ninayeona. Nisikilize. Chuma hiki atakishika yeye mwenyewe akitaka kuniua mimi. Kukuwaje? Mbona sijakuelewa Alice? Adrian, tulia. Nitakuonyesha kwa nini mimi naitwa Veronica, alizungumza Alice huku akitabasamu. Naam. Kwa upande wa Tropina akiwa chumbani kwake, message iliingia kwenye simu yake na ilikuwa ni message kutoka katika namba za Vikram. Wow. Vicky amenipa appointment niende nyumbani kwake. Sawa, alizungumza Tropina na kutabasamu. Huku nako Vikram alikuwa akiingia katika nyumba ya kina Winnie kwa kuibiaibia sana. Hapo hapo message iliingia. Aliwahi simu na kuisoma, ilikuwa ni message ya Tropina. Njoo chumbani kwangu. Vikram alitabasamu na kumwambia Rari, mimi nitakuacha hapa na Obama. Baada ya kuingiza ndani, nataka nirudi nyumbani, alizungumza Vikram na kuendelea kuonyesha njia. Alice baada ya kutuma meseji zote mbili alitabasamu na kusema, sasa ndo tunaanza game. Tropina, kwa makini, unafikiri unaweza kuwadanganya wote kwamba wewe ni kipofu? Shukrani kwa mama yangu, kwani amenirahisishia njia rahisi sana ya kukuulia mbali huko gerezani. Alice alikumbuka mchana wa siku hiyo alimwona mama yake akiwa mwingi wa mawazo huku akijaribu kutafakari jambo. Alice, abe, hivi yule Tropina ni kipofu kweli mwanangu? Ndiyo mama, ni kipofu. Kwa nini umeniuliza hivyo? Siku ile mchana alipohisi wewe umelala na kakaako Vikram, nilipishana naye na ufunguo ulidondoka, ule ulioniambia nikauchongeshe. Cha ajabu alinama na kuokota kisha kanipa. Bado unafikiria kwamba huyu binti ni kipofu? Alice alitabasamu baada ya kukumbuka maneno ya mama yake. Tropina hawezi kuwa kipofu, kwani asingeweza kujibu message niloweza kumtumia kupitia laini hii ya Vikram niloichongesha kwa gharama kubwa sana. Naam. Kwa upande wa Tropina bwana, Tropina aliweza kufika katika nyumba ya Vikram na moja kwa moja aliushika tu mlango na ukafunguka. Alikuta ndani pamepambwa vizuri na vinywaji vikiwa juu ya meza pamoja na chakula. Tropina alituma message ya kwamba nimefika, na message hiyo ilienda moja kwa moja hadi kwa Vikram aliyekuwa ndani ya gari. Niko njiani nakuja, alituma message Vikram na alienda kwa Tropina. Wakati huo Alice aliingia chumbani kwa Tropina kwa siri sana, ila wakati anaingia Daniel aliweza kumwona, lakini kutokana na giza hakuwa na uhakika kama aliyeweza kumwona ni Alice. Hawezi kuja hapa tena, kaingia chumbani kwa Tropina, hawezi. Hawezi. Alijishauri hivyo Daniel na kuelekea kwenye chumba chake. Vikram alifika chumbani na alikuta kumepambwa vizuri sana, taa iliweza kuzimwa na ilibaki tu mishumaa iliyokuwa na mwanga hafifu sana ambayo isingeweza kuwa rahisi kwa Vikram kujua ya kwamba aliyoko ndani sio Tropina. My queen, aliita Vikram kwa utaratibu sana huku akijitahidi kumtafuta Tropina yuko wapi. Ghafla Vikram alishtukia amefungwa kitambaa machoni mwake na hiyo ikamfanya asitambue ni nani huyo. Simu yake iliita na Alice alitoa mfukoni kisha akatizama na kugundua ni Tropina aliyekuwa anapiga. Alikata ile simu na kuamua kuizima kabisa, kisha akaichukua simu yake na kuiwekea upande wa rekodi na kuirushia kitandani. Kisha akamfuatisha Vikram ambaye hakuweza na hakuelewa ni kipi kinatokea. Alianza kumvua koti na kuanza kufungua vifungo vya shati lake. Tropina, ni nini hii leo? Mbona umenifumba macho? Aliuliza Vikram maskini ya Mungu, akiamini ya kwamba ni Tropina anafanya vile. Kumbe ni Alice. Kwa kushangaa na kutaka kutoa kitambaa machoni, lakini Alice alimshika mkono na kuutoa. Baada ya hapo Alice alivua nguo ambayo ilikuwa ni gauni la kulalia la Tropina alilokuwa ameweza kulichukua. Kwa upande wa pili, Tropina alikuwa ndani ya chumba cha Vikram huku akijaribu kupiga simu, lakini haikupatikana kabisa. Mishumaa iliyokuwa ndani ilishaanza kufifia mwanga wake na Tropina tayari alishakunywa waini karibia na kuisha. Alitoka nje akitazama kulia na kushoto kama Vikram ataweza kutokea, bali hapakuwa na mtu yoyote. Tropina alibaki kutizama saa yake, tayari ishakaribia saa 5 za usiku. Mama yake Alice alitoka nje baada ya kusikia mlango umefunguliwa. Wewe nani? Aliuliza mama yake Alice. Tropina aligeuka na kumpa heshima. Shikamo mama. Marhaba Tropina. Aliita mama yake Alice na kumfuata Tropina. Unaendeleaje mama? Naendeleaje kivipi? Namaanisha kuwa unaendelea vizuri. Alice alisema unaumwa. Mimi naumwa? Hapana. Mbona mimi wala sijawahi kuumwa kwa siku hizi za karibuni? Alizungumza mama yake Alice na kufanya Tropina awaze kidogo. Basi bwana. Kwa upande wa Vikram akiwa amefungwa macho yake na baada ya kumaliza shughuli yao akazungumza. Tropina, siku ya leo umekuwa utofauti sana. Alizungumza Vikram na kutabasamu. Nimekuwaje utofauti Vikram? Aliuliza Alice kwa sauti ya chini iliyomfanya Vikram ashtuke na kutoa kitambaa machoni. Alice? Aliita kwa mshtuko Vikram na kutoka kitandani huku akichukua nguo yake na kuivaa. We mbwa, unafanya nini hapa ndani? Mbona unakuwa mkali hivyo? Na tulikuwa tukifurahia dakika chache zilizopita eti. Hivi wewe kichwa chako kinafanya kazi kweli eti Alice? Umefanya nini nakuuliza? Yuko wapi Tropina? Tuongelee kwanza kuhusu mimi na wewe. Na usiku mzuri wa kuvutia, sio habari za Tropina. Alisema Alice huku akimsogelea Vikram na kumshika mkono. Vikram alimpiga kibao na kutafuta simu yake mahali ilipo. Alikuta imezimwa. Aliiwasha huku akimtazama kwa hasira sana Alice. Alichukua simu yake na kuplay audio alivyokuwa akinungunika Vikram wakati akifanya mapenzi na Alice. Wewe umefanyaje? Leta hiyo simu hapa. Ukitaka hii audio isimfikie huyo mwanamke wako Tropina, inabidi ufanye vile nitakavyokuamuru mimi. Ukifanya tofauti na hivyo, unaelewa kipi kitakachofuata Vikram. Unataka nini? Tufanye tena. We mbwa nini? Alisema Vikram kwa hasira sana hadi Alice aliogopa na kurudi nyuma. Saa hiyo hiyo mlango uligongwa na Vanessa. Dickson, kila kitu kiko salama huko ndani? Aliuliza Vanessa. Vikram alimtazama Alice ambaye alifahamu ya kwamba Vikram amechukia kwa alichoambiwa. Alipiga hatua mbele na kufikia mlango, kisha akaufungua mlango kidogo. Mama, tuko salama tu.
Ni kidogo tu tumepishana, lakini tuko salama, alizungumza Vikram akitazama chini. Hapo hapo simu iliita Vanessa. Akamtizama Vikram. Mbona Tropina sasa ananipigia? Eh? Aliitikia Vikram kwa uoga na kumpokonya simu Vanessa, kisha akatizama ndani na kuzungumza. Pina, mbona unampigia mama simu? Tutayamaliza, acha kumsumbua mama, alisema Vikram na kuikata ile simu ya Tropina, kisha akafunga mlango. Vaa nguo za kuondokea haraka sana, alisema Vikram na kwenda kuvuta shuka lililokuwa kitandani na kuzima mishumaa yote baada ya Alice kuvua nguo aliyokuwa ameivaa ya Tropina. Vikram aliichukua na kuichanganya sehemu moja pamoja na yale mashuka, kisha akayaweka kwenye dustbin. Simu iliita tena. Alimtizama Alice kwa muda kisha akaipokea. Hello? Vikram, uko wapi? Nimeogopa sana eti. Nilivyokupigia simu yako ikawa ipatikani. Kwa nini sasa hujaja mpaka masaa yamepita hivi? Nimekusubiria sana eti. Subiri kidogo. Nisubiri hapo hapo nakuja. Baada ya kuzungumza hivyo, Vikram alikata simu na kumtazama Alice. Tropina yuko wapi? Yupo nyumbani kwako. Vikram alianza kuondoka. Vikram, nimekwambia uniwekee umakini mimi, na ukienda kinyume na mimi nitamweleza mwanamke wako jinsi gani nilivyolala na mwanaume wake, tena katika kitanda chake. Ebu chunga huo mdomo wako na usije ukafupisha siku zako za kuishi duniani. Usihitaji kunifahamu kiundani mimi ni nani, kwa maana siku utakayonifahamu ndio siku utakayomfahamu Israeli. Alizungumza Vikram na kumtazama Alice kwa macho makali sana, kisha akatoka. Alice alirusha mto uliokuwa karibu na yeye katika mlango aloweza kupita Vikram. Kwa upande wa Tropina, Vikram aliita Tropina na kumkimbilia baada ya kumwona Vikram. Vikram alitoa mikono ya Tropina na kumpa heshima mamake Alice, kisha akatangulia ndani. Ana shida gani huyu? Alijiuliza Tropina na kumfuata ndani Vikram. Alimkuta Vikram akiwa amekaa kwenye kochi. Alikaa karibu na yeye, lakini Vikram alimwacha na kwenda kitandani kisha akajilaza. Tropina ilibidi asimame na kumfuata huko huko kisha akakaa chini. Viki, nimekukosea nini? Mbona umekuwa hivyo ghafla? Sasa mimi nimefanyaje? Mbona uongei? Na mimi niambie basi nimefanyaje ili nikutake radhi. Au umechukia kwa kuwa nilimpigia mama simu nikakuulizia? Basi samani kama ndio hilo nilokukera, lakini nilitaka kujua tu kama uko nyumbani Vic. Nilitaka tu kujua kama uko nyumbani Viki, ili na mimi nije nyumbani. Viki? Aliita Tropina na kutaka kumgusa, ila Vikram alisogea zaidi. Tropina alijikuta ameishiwa na maneno na kujikuta akisimama. Okay, mimi naenda nyumbani, na pale utakapotaka kuniambia nimekukosea nini, basi tunipigia simu nikutake radhi, alizungumza Tropina na kuanza kupiga hatua za kivivu kwa ajili ya kuondoka. Pina. Abe. Unaweza kulala hapa hapa mpaka kesho? Ndio. Utalala kitandani, mimi nitalala kwenye kochi. Sawa, alijibu Tropina kinyonge na kuelekea kitandani kisha kalala. Vikram akiwa kwenye kochi aliweza kumwona Pina akifuta machozi yake. Pina, sihitaji ushike jasho la mwanamke mwingine katika mwili wangu. Mpaka kesho. Nitakuelekeza kila kitu, nisamehe kwa leo, alizungumza Vikram akimtazama Tropina pale kitandani. Wakati huo Alice alikuwa nje na aliweza kusikiliza vyote vilivyoweza kuzungumzwa.
Najua kesho utataka kumwambia, ila nakuhakikishia kabla hujamwambia nitaanza kumwambia mimi. Mimi ndo Alice Veronica. Alice alicheka huku akiwa ameshikilia mfuko wenye nguo ndani. Kulikucha asubuhi na mapema, na ndipo Tropina alikuwa wa mwisho kuamka. Alitoka ndani kwa kupiga hatua za kivivu na kuelekea nje. Alitizama nje kote, lakini hapakuwa na mtu yoyote tofauti na yeye. Ghafla aliweza kumwona Alice akiwa ametoka katika nyumba yao na kujinyosha huku akiwa na gauni la kulalia tu. Tropina alimtizama tu bila kuweka neno lolote lile, na Alice alisogea zaidi na pale alipo Tropina. Mambo? Poa. Mume wetu yuko wapi? Aliuliza Alice akijinyosha. Tropina alimtazama Alice bila kumjibu kitu chochote. Ah, samani, namaanisha Vikram yuko wapi? Wewe na kuhusu nini? Ah, okay, sawa. Hata hivyo asubuhi na mchana huwa hanihusu kabisa, ila ikifika usiku ananihusu sana. Unaongea nini wewe? Aliuliza Tropina na kumsogelea kwa ukaribu zaidi Alice. Nakutania tu. Jana mama aliniambia ulimsubiri sana Vikram na alikuja usiku zaidi. Hivi hauna mashaka kwa nini alichelewa kurudi? Nadhani hayo ni masuala yangu na wewe hayakuhusu, alizungumza Vikram alikuwa tayari amefika eneo lile. Hey, sweetie, aliita Vikram akiwa amejawa na tabasamu mwanana usoni mwake. Alimsogelea Tropina na kumpiga busu la mdomo kwa sekunde 10, kisha akamtazama na kumbusu tena. Baada ya hapo alimtazama Alice na kumcheka Alice ambaye alikuwa amejawa na hasira. Pina, si unajua nikikukosa ndani ya masaa machache tu kitandani naumwa. Tunaweza tukaenda sasa, alisema Vikram na kumshika kiuno Tropina na kuelekea naye ndani. Kwa hiyo baada ya kwenda kusafisha ndio umekuja kumzuga boya wako, alisema Alice akijidai anaongea na simu aliyokuwa ameiweka masikioni. Kuwa makini sana, maana naamini huyo mjinga hawezi kuelewa mchezo wetu na tutaendelea kucheza kila siku. Alice aliondoka zake. Imekuwaje? Mbona umesimama? Aliuliza Tropina. Wakati huo Vikram aligeuka nyuma na kumtizama Alice aliyekuwa amevalia gauni la kulalia tu. Kuna shida gani? Aliuliza tena Tropina kwa mara nyingine. Vikram aliutoa mkono wake kiunoni mwa Tropina na kuelekea ndani. Hapo hapo honi ya gari ilisikika na alishuka Vanessa. Kama mlikuwa mnaondoka nyumbani na kuja huku, kwa nini msinijulishe? Kivipi? Jana niliwasikia mlipokuwa mkigombana. Mama, aliita Vikram na kutoka nje ya chumba chake. Nimeamka asubuhi nyumbani nikawatafuta na nimekosa, ndio maana nikaona nije huku. Mnaendeleaje? Jana hatukuwa na ugomvi wowote ule mama, bali nilikuwa sijisikii vizuri, ndio nikamwambia Tropina abaki hapa hapa, alafu leo tutakuja nyumbani. Alizungumza Vikram na kumfanya Tropina asielewe chochote kile. Ni sawa kama mko salama, alisema Vanessa na kutoa miwani yake machoni. Mimi nawaacha naelekea ofisini kwanza kwa sababu kuna matatizo kidogo yametokea. Nasikia wawekezaji wanataka kutoa hisa zao katika kampuni ya madini kutokana na kesi inayotukabili, hivyo nahitaji kwenda kuzungumza nao. Kwani share zao zote zipo asilimia ngapi? Kama sikosei ni 37. Nyingine zote zilizobaki ni share yangu na ya kwako pamoja na ya Larry. Jamani, ngoja ni mimi niwahi basi. Ma, twende wote. Pina, nahitaji kuzungumza na wewe. Hapana, sio kwa sasa hivi. Pina, ni kitu cha muhimu sana. Nahitaji kukwambia. Jana usiku. Vikram, nitarudi, alisema Pina na kuondoka na mama yake. Baada ya kuondoka, Alice alitoka nje na kupiga makofi.
Unafikiri kumwambia kwamba jana ulilala na mwanamke mwingine chumbani mwako? Usijaribu kufanya hivyo, kwa sababu utajaribia wewe mwenyewe na utajuta kufanya hivyo, alisema Alice huku akizidi kumsogelea Vikram. Nitamwambia na ninakuapia kwa hilo, na Tropina wangu ni mwelewa sana na lazima atanielewa. Alafu wewe sasa utajuta kitakachokukuta. Okay. Tuone kama utaweza kumwambia kwamba mimi nilikulazimisha kufanya mapenzi na wewe, wakati inaonyesha kwamba wewe ndiye uliweza kunipatia gauni la Tropina la kulalia. Lakini sikukupa. Nilikunyang'anya na kulitupa kwenye dustbin, na tayari nimeshalichoma moto. Lakini picha haina uwezo wa kuongea, na hapo inaonyesha kwamba wewe ndiye uliyenipa gauni lake. Na pia ameshaona nimelivalia. Kwa hiyo hii picha itakuwa ina uhalisia mwingi sana. Alicheka Alice. Vicky alipotazama kwenye picha na gauni alilovaa Alice, yote yalikuwa sare. Kwa nini umefanya hivyo mwanamke? Ukitaka nisikuharibie ndoa yako, inabidi utende yale nitakayo mimi, na ukienda kinyume nitakavyokuamuru, basi utaona kipi kitachofuata. Na kitu kingine, tegemea kuitwa baba, kwani jana nilikuwa kwenye siku yangu ya hatari sana. Okay? Mimi ndo Alice. Vikram alishika kichwa chake na kuvuruga nywele zake. Alipiga piga mateke pamoja na makopo yaliyokuwa na maua kwa hasira sana. Msikilizaji, je, nini kitaendelea? Alice anapambana kweli kweli kwa nguvu zote ili aweze kuwa na Vikram, lakini Vikram wala hampendi Alice, anampenda Tropina. Itakuwaje na Alice tayari ni mjamzito? Tutarajie Vikram kuitwa baba. Tukutane katika sehemu ya 10 ya simulizi hii.